فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali lingine linasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuuliza, mwanamke anaweza kuwasalisha Idi wanawake wenziwe ikiwa wapo peke yao kama inavyosalishwa na wanaume? Jawabu ni kwamba napenda nikusomee moja kwa moja hapa kutoka katika jawabu ya Samahati Sheikh Al-Khalili. Kaulizwa hivyo hivyo, anaulizwa Samahati Sheikh, hal tasihu imamatu almar'a libanati jinsiha fi alfaraid? Je, inafaa mwanamke kuwasalisha wanawake wenzake katika sala ya faridha? Jawabu, ikhtalafa alulamau fi imamati almar'a faqila tasihu fi alfardhi wa fi an-nafl wa qila fi an-nafl duna alfard. وقد جاء في بعض الروايات عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يدل على الإذن للنساء بالإمامة، والأصل الإطلاق حتى يثبت التقييد، وعليه فلا مانع من إمامتها ببنات جنسها على أن يكن بعيدات عن أنظار الرجال وتكون في وسط الصف الأول من صفهن، والله أعلم. Swali ni hilo kwamba je, Sheikh Khalil anaulizwa mwanamke anaweza kuwasalisha wanawake wenzake katika sala faridha? Jawabu ni kwamba wanavyuoni wanakhtalifiana kuhusu masala haya ya uimamu wa mwanamke. Wengine wanasema kwamba inafaa kufanya hivyo katika sala zote, ikiwa ni faridha, ikiwa ni sala ya sunna au nafila. Na wengine wanaona kwamba kinyume chake kwamba inafaa katika sala ya sunna tu. Kwa hivyo ina maana wewe kwa mujibu wa swali lako ushajibika hapo. Mfahamiane? Wengine wanasema kwamba inafaa katika sunna tu pasi na sala ya nafila, sala ya faridha. Wengine wanaona hivyo. Lakini Sheikh anasema kwamba zimekuja baadhi ya hadithi kutoka Mtume sallam zenye kuonyesha kwamba mwanamke kapewa idhini ya kuwasalisha wanawake wenzake, na kwa asili ilivyo katika ilmu ya usuli fiqh, yani hii anakusudia ilmu ambayo kwamba inatusaidia kufasiri maandiko, kwamba andiko linapopokewa na likawa halijafungamanishwa na kitu, basi linachukuliwa vile vile. Kwa hivyo kama imepewa idhini ya kusalisha mwanamke wanawake wenzake, inaingia sala zote, ndio maana. Kwa hivyo wanasema Sheikh, na kwa msingi huo hakuna pingamizi mwanamke kuwasalisha wanawake wenzake, kwa sharti kwamba wawe mbali na macho ya wanaume, sikae mahala ambapo kwamba wanaonekana wanaume. Na yule mwanamke anaposalisha, imamu anakuwa katikati ya safu pale katikati, hatangulii kule kwanza akaenda mbele kama mwanamume, anakuja pale katikati ya safu, anakuwa nafahamu, kama ni kwenda mbele ni kidogo tu hivi basi, si kwamba anakwenda kule akaenda kakaa kama mwanamume vile anavyokaa mwanamume, anakaa mbele kule afu safu inaanza nyuma. Yeye hapana, ni pale pale safu ile ile, anakuwa katikati, kama ni kutangulia ni kidogo tu basi, ni hivyo. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.